Lakini kutuletea Waarabu wameturahisishia sisi Yanga kwenda kucheza fainali na inawezekana. Mimi nataka nizungumze. Yes, shikamoo mzee wangu.
Marhaba yako.
Heshima yako. Suti ya maana kabisa.
Nashukuru Mungu.
Na nimependa miwani ya heshima.
Asante sana. Na umewaambia lakini kwamba sisi ndio tutaongoza katika grupu lile.
Asante sana. Yaani na nimewaambia na nimeshawaambia.
Wanajua? Wanajua? Basi. Yani
Na pia jambo la kufurahisha zaidi kama hivi ulivyoenda ulivyokuja kutia mkazo. Unajua neno la mzee ni heshima. Huyu ni mzee wa maokoto, akitia neno lazima liheshimike.
Alafu labda tu kuna siri nyingine ambayo hawajui tu, sawa? Katika lile grupu letu tumewekwa kikosi chenye thamani kubwa kuliko vyote ni Da Young African.
Yes.
Ina kikosi cha bilioni 100, anafata Al Ahly 96, wanafata wale FAR Rabat milioni 56, alafu wanakuja wale wengine wachovu milioni 41. Kwa hiyo kama ni kikosi kinachoongoza basi tunaongoza kwa kila kitu pale. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Na
Sisi tuchukue pointi 3 kwa kila mmoja.
hivi siri ya Zanzibar tuambie kwa nini tumechagua Zanzibar?
Hawajajua. Ngoja, sikiliza, ngoja tunataka tuambie. Huku Qur'ani ni kidogo. Zanzibar sana. Huku Qur'ani Zanzibar sana.
Kidogo.
Sasa tunaenda kuambia hivi, Wazanzibari sisi ni nyumbani. Oya, Qur'ani zipigwe zipigwe. Zinaenda kupigana kwa Qur'ani. Ukileta Qur'ani na kuweka Qur'ani. Ukiweka Qur'ani naweka aya.
Hiyo ndio siri ya Zanzibar.
Tumewacha wachawi na uwanja wao.
Sasa hapa sisi tunaleteana misumari. Sisi tunaenda na Bible, wao wameweka Qur'ani. Tukienda na Qur'ani wanaweka Bible. Sasa tumeambia asante, uwanja wa kwenu, tambeni nao. Twende zetu Zanzibar, twende zetu robo finali. Kwa hiyo ndio maana tumewaambia kabisa twendeni nyumbani. Sisi pale weka Qur'ani na sisi tunaweka nini? Pale hakuna vichwa vya mbuzi. Zanzibar ruhusu. Pale piga maneno yako ya dini. Mungu ahusike kweli kweli, asimame na wewe. Sasa sisi tunataka tuambie, kama Mwarabu ana mategemeo yoyote ya kudhani kwamba anaweza kupata alama yoyote dhidi ya Yanga, waandishi wa habari waambieni pole. Umenielewa? Waambieni Yanga tumejipanga, iwe ndani iwe nje. Yaani ukisikia ndani mtiti, nje, hii ndio Yanga yenyewe. Na sisi tunataka tuwaonyeshe. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anatoka wapi? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anatoka wapi? Wachezaji wako tayari kumwangusha mwenyekiti? Mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA football anatoka wapi? Anatoka wapi? Umenielewa? So sema Tanzania anatoka Yanga. Ukisema Tanzania kuna watu wanaweza wakajua zile try again kwenye vizibo vya soda yumo. Umenielewa? Sijui umenielewa? Si unajua sasa hivi kuna promotion. Ukinunua soda kuna try. Umenielewa?
Kwa huyo hayumo.
Ah, huyo hayumo baba. Sisi tunataka tumwambie kama mwenyekiti wa mashindano, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anatoka Yanga, lazima awe na timu bora ya kushindana. Kama mjumbe wa kamati ya mashindano FIFA, mashindano ya miguu, mpira wa miguu, tuelewane. Hatuzungumzi netball hapa. Hatuzungumzi nini wanaita basket, hatuzungumzi mpira wa wapi? Wa baharini. Tunazungumza football. Football. Umenielewa? Kwa hiyo sisi leo hii tunapowaambia National Rally wanajua kwanza wanaenda kucheza na nani. Tunapowaambia SF Rabat wanajua mkubwa wao ni nani. Leo tunapozungumza utawala bora, utawala maana tunazungumza uongozi bora kwenye football. Unaachaje kuitaja Da Young Africa?
Lakini Uchebe, Young Africans kuelekea Zanzibar, lakini Azam Football Club nao pia wanaelekea huko, Singida nao vile vile wanaelekea Zanzibar katika hatua ya makundi kwenye michuano hiyo ya Afrika. Kwa nini Zanzibar kwa timu zote tatu na kwa nini mmeiacha Simba Sports Club huku bara?
Siku zote wanasema kuna methali moja na isahau. Ningetamani kama nipate kumbukumbu ya chapchap. Wanasema anayetembea peke yake ni, yaani kuna msemo fulani hivi unanijia afu unanitoka. Yaani wewe wenzio kila siku akitoa maoni, mapendekezo, we peke yako unaonekana unakuwa peke yako. Wanahitaji huyu.
Wanasema ukikimbia mwenyewe utafika mbali, lakini ukitaka kufika mbali zaidi kimbia na mwenzio.
Sasa kuna msemo ule ambapo ndani yake unakutana na mchawi. Ule msemo ule nautaka.
Ambaye ndani yake
Kuna mchawi. Umeelewa? Yaani eti Kizinga Jeyala, nikumbushe ule msemo, ndani yake kuna mchawi. Yaani wewe kila kitu unataka kuwa peke yako peke yako. Wahenga wanasemaje? Yaani wewe ukiwa peke yako peke yako wewe ni mchawi. Ule msemo mtanisaidia kwenye comment huko. Sawa, waandishi si mtapeleka, watu watajibu kule. Kwa hiyo yeye ndio maana kuna mambo mengi sana sisi tunapokuwa tunawaambia tunapambania soka la Tanzania lifike mbali, kuna mtu anapambana soka la Tanzania lirudi wapi? Umenielewa?
wanasema umekimbia aibu.
Sio nimekimbia aibu baba. Umenielewa? Sio nimekimbia aibu. Leo hii tunavyozungumza maendeleo ya football, kuna vilabu vinatoka nje vinakuja kujifunza. TP Mazembe, nataka niwaambie, TP Mazembe kabeba ubingwa mara ngapi wa CAF? Ana makombe matano, uongo kweli? TP Mazembe anatuma viongozi wake ndani ya klabu ya Yanga kuja kujifunza mabadiliko na namna kuendesha vilabu. Umenielewa? PSG sio wajinga. Rais wa PSG sio kaona kwenye kichwa cha Engineer Hersi kuna material yanayoweza kufanya PSG ikaendelea kuwa bora duniani, wakamuita Engineer Hersi. Uongo kweli? Yeye kutoka hapa Jangwani mpaka hapo Msimbazi pana umbali gani? Singida Black Stars wanakuja wanaomba material namna kuwa na uongozi bora ndani ya klabu. Azam wamekubali kwenye mkutano ule, hamkuwaona viongozi wa Azam? Tuzungumze hapa. Kwenye ule mkutano wa Engineer Hersi, Azam hamkuwaona? Singida hamkuwaona viongozi wao? Wao walipeleka nani? Walimpeleka pasi milioni, semeni ukweli. Pasi milioni anaenda kushauri nini pale?
Lakini Uchebe
Tuzungumze football. Si mnataka tuzungumze football? Sometimes kiburi na jeuri haikufikishi popote. Unyenyekevu unaweza kwa kusaidia katika maisha yako. Leo unyenyekevu wa Engineer Hersi anavyokubali kunyenyekea, sisi wanayanga tunapata furaha, tunaona matunda. Umenielewa? Kuna sehemu Engineer Hersi anaenda anampigia magoti mtu. Mimi na wewe hatujui. Ila cha nini anachotaka, anataka material na klabu yetu iendelee kwa nini? Bora.
Lakini Uchebe, safari ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, watu wanakuwa na wasiwasi katika kundi lile na katika kile ambacho alikionyesha kwenye hatua za awali mpaka kumfukuza kocha Romain Folz, huku watu wanakuwa na wasiwasi nini kitatokea.
Yanga hiyo haiwezi isitie pressure. Na hakuna mwana Yanga yeyote ambaye anaweza kaingia pressure. Siku zote tunasema hivi, yani Yanga sasa hivi iko kwenye mashambulio. Kila mtu ataleta maneno yake. Kila mtu atatia dosari ili tuonekane wana Yanga sio kitu. Nataka niwaambie jambo moja. Kama mtakumbuka 2000 msimu uliopita tu.